Hivi karibuni tulibaini wizi uliofanyika katika halmashauri ya Mpimbwe ambako kupitia akaunti ya mishahara fedha ziliweza kuibiwa na kuingizwa kwenye akaunti binafsi. Na hiyo ni baada ya kuchezea mfumo wa kielektroniki wa serikali. Fedha zikaweza kupitishwa, vifungu vikatengenezwa, walipwaji wakatengenezwa kwa kufoji, na fedha zile zikaingia kwenye akaunti binafsi za watumishi takriban bilioni 1 na point. Na sasa hivi vyombo vya sheria vinashughulika nao. Lakini kingine hapa nitoe elekezo, kamanda wa TAKUKURU uko hapa, mkuu wa wilaya uko hapa, halmashauri ile inakuhusu. Swala sio kuwafikisha tu kwenye vyombo vya sheria kwenda kupata hukumu, tunataka zile fedha zirudi, na hilo ndio elekezo la Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kamanda wa TAKUKURU, namna ya uendeshaji wa kesi ile inavyoendelea, hakikisheni fedha zilizopotea zinarejea na hatua zile za ubadhirifu na wizi na kila kitu ziendelee kama kawaida. Fedha zile ni kwa ajili ya serikali na wananchi wake na sio kwa ajili ya watu binafsi. Naomba halmashauri ya Mlele mjikague wenyewe ndani, mifumo yenu ya ndani ya udhibiti wa matumizi imekaa kaaje? Kwa sababu katika hali ya kawaida huwezi kutegemea kwamba fedha zinatoka mkurugenzi asijue, mweka hazina asijue, afisa mipango asijue, afisa utumishi asijue. Akaunti ya mishahara kama inachezewa, inakuwaje afisa utumishi asione asijue? Inakuwaje? Ni swali la kujiuliza. Mifumo yenu ya ndani ya usimamizi wa fedha hizi kwenye mifumo ile ya kielektroniki imekaa kaaje mpaka hawa wote hawa fedha zipite zitoke mpaka ziende akaunti ya mtu binafsi? Na hizo sio fedha za mishahara, lakini zimekwenda kwenye akaunti ya mtu binafsi kupitia akaunti ya mishahara. Inakuwa kuwaje? Jambo hili lina maswali mengi ndani yake, na inavyoelekea inawezekana ni syndicate iliyotengenezwa kuanzia huko juu kushuka mpaka huku chini, lakini kwa kuwa vyombo vya dola vinaendelea na uchunguzi, basi tutabaini. Na mimi nataka niwaambie tu watumishi wa umma, katika mambo ambayo huwezi kuachwa salama ni swala la ubadhirifu wa fedha za serikali. Kama sio leo ni kesho, kama sio kesho ni kesho kutwa, kama sio kesho kutwa ni mwaka ujao, lakini iko siku utabainika kwamba ulifanya ubadhirifu. Kama unaona mshahara unaolipwa haukutoshi, fursa za uwekezaji humu mkoani Katavi ziko nyingi tu. Kuna kilimo, kuna ufugaji, kuna ufugaji nyuki, kuna biashara mbalimbali, kuna usafirishaji, kuna uchimbaji wa madini, kuna kuvuna kwa kufuata utaratibu mazao ya misitu na kufanya biashara hiyo. Kuna mambo mengi sana, fursa ziko nyingi kweli kweli ndani ya huu mkoa. Ukiona mshahara unaolipwa haukutoshi, changamkia zile fursa. Baada ya muda wa kazi, tuna masaa mengi tu, kuanzia saa 12 jioni mpaka kesho yake saa 12 asubuhi. Sisi hayo tunahesabu kama masaa yako ya ziada uliopewa na Mwenyezi Mungu ya kuweza kufanya kazi yako binafsi itakayokuingizia kipato cha ziada.
Na niwaambie tu watumishi wa hapa Mlele, alichokiagiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunataka tukitimize kwa vitendo. Wote hapa hakuna mtu ambaye sio ni mtoto mdogo kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ni kuahidi tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi na timu yangu ya kamati ya ulinzi na usalama tutahakikisha maelekezo haya yanasimamiwa whether wanataka au hawataki.